Kutubu kunahusishwa na mabadiliko ya nyakati. Mabadiliko ya nyakati. Kuna wakati ambao unapotaka kubadilisha nyakati kwenye maisha yako, kutoka kwenye nyakati za huzuni kuja kwenye nyakati za kicheko, kutoka kwenye nyakati za kukosa kuja kwenye nyakati za kupata, ndani yako moja ya kitu ambacho kitaingia ni toba. Maandiko yanasema tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo nyakati zipo za kuburudishwa, lakini ili zije kwenye maisha yako, ndani yako unasukumwa kuomba toba. Kwa hiyo hii si toba ambayo tu inalenga usamehewe dhambi, makosa, maovu, lakini ni toba ya kuvuta nyakati zilizoko mbele yako ambazo zinatakiwa zije kwenye maisha yako katika kipindi hichi. 2024 kuna nyakati ambazo ni za kuburudishwa, nyakati za kupata, nyakati za kuinuliwa ambazo zipo, na hizi zinakuwepo kiroho. Ni tofauti na miezi na wiki na tarehe. Wiki na miezi zinakuja zinapita, nyakati lazima ufanye kitu ili hizo nyakati zije kwenye maisha yako. Na toba ni mlango wa kuvuta nyakati kwenye maisha ya mtu. Kuna wakati unaweza ukasikia kuomba toba kwa muda mrefu kwenye maisha yako, alafu usielewe ni nini. Kwa mfano, kama kuna jambo ambalo umeliombea muda mrefu halibadiliki, kuna jambo umetaka libadilike au lipite kwenye maisha yako, au msimu fulani wa maisha upite kwenye maisha yako, uondoke kwenye maisha yako. Kama ni msimu wa kilio au ni misiba au ni machozi au ni kukataliwa, ukitaka msimu fulani uvuke, upite kwenye maisha yako, jifunze kukaa kwenye maombi ya toba kwa muda mrefu. Sasa unasema unatubu kwa ajili ya nini? Unatubu ili nyakati zije kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.